Hamjambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, we learn Swahili through stories. The first story here, Safari ya Ajabu ya Amina. We read the story, then we will read the new words and I will ask you questions. This is episode 1, Uamuzi Mkubwa. Let's get started. Safari ya Ajabu ya Amina. Safari ya Ajabu ya Amina, episode 1, Swahili level A2. Amina alikuwa msichana wa miaka 16 aliyekuwa akiishi katika kijiji chao Kilifi. Alikuwa na ndoto ya kusafiri hadi Nairobi kuona jiji kubwa. Siku moja aliona tangazo kwenye redio kuhusu mashindano ya insha. Mshindi angepata tiketi ya kwenda Nairobi. Amina alifurahi sana na kuamua kushiriki. Aliandika insha kuhusu maisha ya kijijini, upendo wa familia na umuhimu wa elimu. Mama yake alimsaidia kuhariri insha hiyo. Baada ya wiki moja, Amina alipokea simu kutoka kwa waandaji. Alikuwa mshindi wa kwanza. Now we read the new words, then we will read again the story. New words, word and English translation. We have uamuzi is decision, uamuzi. Tangazo is announcement, tangazo. Mashindano, competition, mashindano. Insha is composition or essay. Mshindi is a winner, mshindi. Tiketi, ticket. Hariri, edit. Waandaji, organizers. So let's read the question, then we go to read again the story. Amina anaishi wapi? Alisikia kuhusu nini kwenye redio? Amina aliandika insha kuhusu nini? Nani alimsaidia Amina kuhariri insha? Je, Amina alishinda? Let's read again so you can be able to answer the questions. Safari ya Ajabu ya Amina. Amina's Amazing Journey. Episode 1, Uamuzi Mkubwa, The Big Decision. Amina alikuwa msichana wa miaka 16 aliyekuwa akiishi katika kijiji chao Kilifi. Alikuwa na ndoto ya kusafiri hadi Nairobi kuona jiji kubwa. Siku moja aliona tangazo kwenye redio kuhusu mashindano ya insha. Mshindi angepata tiketi ya kwenda Nairobi. Amina alifurahi sana na kuamua kushiriki. Aliandika insha kuhusu maisha ya kijijini, upendo wa familia na umuhimu wa elimu. Mama yake alimsaidia kuhariri insha hiyo. Baada ya wiki moja, Amina alipokea simu kutoka kwa waandaji. Alikuwa mshindi wa kwanza. New words: uamuzi, decision. Tangazo, announcement. Mashindano, competition. Insha, composition or essay. Mshindi, winner. Tiketi, ticket. Hariri, edit. Waandaji, organizers. Let's answer the question. You write your answer in the comment section. Amina anaishi wapi?
2. Alisikia kuhusu nini kwenye redio? 3. Amina aliandika insha kuhusu nini? 4. Nani alimsaidia Amina kuhariri insha? 5. Je, Amina alishinda? Thank you so much for watching. Write your answer in the comment section and don't forget to subscribe to this YouTube channel so that you will learn about the next episode and see Amina's preparation to go to Nairobi. Asante sana, kwaheri.